Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Leo nataka nikusogezee story ambayo inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na msanii Harmonize, ambapo siku hii ya leo ameweza kuibua mazito ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya kwa wasanii wake. Lakini swala kubwa ambalo limeweza kutrend na kumake headline siku hii ya leo ni kuhusiana na swala la msanii Harmonize kuweza kuzungumzia mkataba wa msanii mwenzake Rayvanny ambaye mpaka sasa hivi yuko katika record label ya WCB Wasafi, japokuwa tayari ameshaanzisha lebo yake ya Next Level Music. Ameweza kuibua mazito na kusema kwamba msanii Harmonize, msanii Rayvanny kumlazi, kwamba hawezi kuondoka katika lebo hiyo ya Wasafi kutokana na kwamba mkataba wake unamfunga. Na katika mikataba yao ambayo alikuwa amepewa ni kwamba kila msanii anapokuwa anapewa mkataba WCB, basi mkataba huo unatakiwa autumikie kwa kipindi cha miaka 20. Sasa tunafahamu sasa hivi ni takriban miaka 5 ambayo Rayvanny ameweza kuitumikia WCB, lakini amefungua record label yake ya Next Level Music, lakini amekuwa akitamani kutoka, lakini hatoweza kutokana na kwamba anadaiwa atatakiwa alipe kiasi cha fedha kikubwa sana kutokana na kwamba atakuwa amevunja mkataba. Hilo ndo swala kubwa ambalo msanii Harmonize ameweza kulizindua na kusema kwamba Rayvanny aweze akaondoka katika record label ya WCB Wasafi kutokana na kwamba hana fedha za kuweza kumlipa Diamond Platnumz kuweza kujiondoa katika record label hiyo. Na amesema kwamba Rayvanny ana mkataba wa miaka 20, hivyo basi kama anataka kuvunja mkataba huo atatakiwa aweze kulipa mkataba, aweze kulipa fedha za miaka 15 iliyobakia ili aweze kujiondoa katika record label hiyo.